Hapa nipo katika eneo la kanisa la KKKT usharika wa Kimashuku uliopo katika wilaya Hai mkoani Kilimanjaro, ambapo eneo hili siku ya jana watu wawili walifariki kwa ajali ya gari, akiwemo mchungaji kiongozi wa kanisa hili la KKKT usharika wa Kimashuku Kantate Munisi mwenye miaka 42 ambaye ndiye alikuwa dereva katika gari dogo ambalo limeweza kugongwa na basi la Shabiby na kupelekea wao wawili kufariki pamoja na mzee wa kanisa, huku watoto wawili wakijeruhiwa. Tumefika katika eneo hili ambapo tunakutana na mume wake ambaye naye anaishi katika eneo hili hili la kanisa na kutuweka bayana namna ambavyo waliagana jana na mkewe na mpaka nakuja kupata taarifa za ajali.
Niliambiwa kuna jambo la dharura limetokea katika familia na nilipaswa nipewe taarifa hiyo, na ndipo nilipopewa taarifa kwamba mke wangu amepata ajali kubwa na amefariki. Nikapokea taarifa hiyo na kuridhika na hilo lilotokea, na nikapewa hadithi tu ya kilichotokea kwamba ni ajali iliyotokea kati ya gari ya nyumbani aliyokuwa anaendesha iligongwa na basi ya kampuni ya Shabiby wakati anajiandaa kuingia katika barabara inayoingia kwenye kanisa la Kimashuku ambapo ndipo anapohudumu. Kaniachia watoto wadogo wanne, niko nao, hawajaridhika sana, na maswali magumu sana juu ya mama yao, kwa sababu wao walibaki wakacheza cheza naye, na nafikiri kwa akili zao hawakufikiri kwamba ni jambo rahisi kutokea kwamba mama yao angeletwa mbinguni. Lakini katika mazingira ambayo sio ya kawaida tulijikuta tunafanya utani utani zaidi kuliko tulivyozoea kuamka na kuwa serious na kuondoka, lakini tukibishania kwamba ni nani atatoka na watoto siku hii ya leo. Na mwishoni hatukufikia mwafaka kwamba nani aende na watoto, na kwa vile mimi nilikuwa ninakwenda mbali zaidi, nililazimika kumwacha mama. Lakini wakati ninatoka akaniambia, vazi lako la huduma la kwangu mimi halipendi sana, angelipendelea kuanzia sasa nitumie vazi lake la huduma ambalo liko ofisini kwake. Kwa hiyo alinizuia mpaka akahakikisha nimeondoka na vazi lake la huduma ambalo sio jambo la kawaida. Kwa tafsiri yangu ni kama vile alikuwa ananiaga au ananikabidhi huduma yake.
Ninaitwa Mchungaji Binieli Eliufoo Malio, ni mkuu wa jimbo la Hai. Sisi kama jimbo tulipokea kwa masikitiko makubwa na mshtuko mkubwa. Kwanza ukizingatia ni miongoni mwa wachungaji ambao bado kabisa ndio wanachanua katika huduma na haikutegemewa, kwa maana si jambo ambalo ungeweza kufikiria kwamba huyu kwa ghafla hivi inaweza ikatokea kifo, lakini tumefundishwa katika neno la Mungu kwamba hatujui saa wala wakati. Basi Mungu amempenda zaidi ya sisi na sisi tunapokea kwa unyenyekevu, japo ni kwa maumivu makubwa. Na hivi sasa sisi kama jimbo tukishirikiana na jimbo la Kilimanjaro Kati kwa niaba ya dayosisi yetu, tunashirikiana sasa kuweka utaratibu mzima wa jinsi ya kulazwa kwa mtumishi huyu mwenzetu, na kwa maelekezo kutoka dayosisi atalazwa rasmi kule usharika wa Kisamo ndani ya jimbo la Kilimanjaro Kati siku ya Ijumaa.
Kama nilivyosema, mchungaji alikuwa anaingia kanisani na hiyo gari nyingine, kwa maelezo tuliyopata watu wengine, ilikuwa na overtake ikaja kumgonga ubavuni pale alipo. Ajali ni mbaya, niseme tu ni ajali mbaya mbaya mbaya, kiasi kwamba ile gari haifai tena mchungaji, maana ilipogongwa iliingia mvunguni mwa basi kabisa, kuingia mvunguni mwa basi. Kwa hiyo ni gari ambayo hauwezi hata kuitengeneza tena, haifai, haifai, haifai.
Ni kweli kwamba hili tukio lilitokea jana majira saa 10 za jioni, ambapo gari aina ya Yutong ya basi ya Shabiby ili overtake ikiendesha kwa uzembe, kwa sababu ili overtake magari mengine na kuigonga gari ya iliyokuwa mbele yake ambayo ilikuwa inataka kukata kona kuingia kwa Kimashuku, ambapo hiyo gari ilikuwa na abiria watatu wanne.
Kati yao ni mchungaji wa kanisa hili la Kimashuku hapo karibu na Panoni, kwa maana ya maili 6 ya wilaya Hai, na kusababisha vifo vya watu wawili, huyu mchungaji na mama mmoja na majeruhi wawili ambao wanaendelea na matibabu. Dereva wa gari hiyo amekamatwa kwa taratibu za kisheria kwa kosa hilo alilofanya, sababu ni uzembe, alikuwa na overtake magari bila kuchukua tahadhari.